Angalia YouTube tena. Andika kichwa cha somo kinasema Operation Ondoa Mapooza. Operation Ondoa Mapooza. Mapooza ni kitu kisichokuwa na uhai. Mapooza ni kitu kilichokufa. Kwa namna nyingine ni mauti. Sasa mwanadamu anakufa, na kisha kufa tunaitaga ile ni nini? Ni maiti. Kwa nini anabadilishwa jina lakini bado unamuona? Maana yake hakuna uhai ndani yake. Ingawa yuko pale, unaweza ukamgusa, unaweza kashika macho, ukamshika mkono, lakini kama kuna vitu havifanyi kazi ndani yake, huyo mtu tunamuita amekufa, ni maiti. Kwa hiyo kumbe mauti inaweza ikawepo kwa mtu, lakini bado ukaendelea kumuona huyo mtu. Kuna sehemu watu wanakaushwa, Wanawaikaga hawazikwi. Kwa hiyo yule mtu bado unaendelea kumuona, lakini kuna vitu hawezi kufanya, lakini tayari huyo mtu ni maiti. Kwa hiyo mapooza ama mauti ama vyote hivyo sio swala la kutokuwepo, ni swala la kutokufanya kazi, swala la kutokuleta matokeo. Iko kitu tunakiita kimekufa. Kwa mfano, mtu ambaye tayari ni maiti, ukimwambia nyosha mkono hawezi kunyosha mkono. Ukimwambia ongea hawezi kuongea. Ukimwambia cheka hawezi kucheka. Hatoi matokeo ya kile ambacho kinatakiwa kitolewe. Ukimwambia tutembee, yeye hawezi kutembea, lakini yupo unamuona. Maana yake tunaita huyo mtu tayari ameshakufa. Sasa kwenye maisha kuna vitu tunavyo na tunaishi navyo, lakini kiuhalisia hivyo vitu vimeshakufa na vinakaa miaka na miaka na miaka na miaka kwenye maisha yetu. Na kwa sababu vipo, tunadhani kwamba hivyo vitu vina uhai, lakini kiuhalisia hivyo vitu havina uhai, kwa sababu kuna mauti ndani yake. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa amekufa na yupo, kabla hajawekwa chini, hajafukiwa, ili aweze kuwa hai tena, ni lazima mauti iondolewe kwake. Mauti ikiondolewa kwake, kuna uzima utaingia kwake. Na mauti ikitoka, lazima uzima uingie. Na uzima ukiingia, huyo mtu ataanza kufanya vitu ambavyo watu wengine wanavifanya, kwa sababu ile mauti, ile roho ya mauti imeondolewa. Kumbe kuna vitu ambavyo vimekufa kwetu kwa sababu kuna roho ya mauti imeachiliwa kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo kwa sababu tunajidanganya kwa macho ya damu na nyama, tunaviona vipo, lakini havirespond, havitoi matokeo kama ambavyo sisi tunavitaka. Ni kwa sababu kuna roho nyuma yake ya mauti iliyojificha. Na kwa sababu hivyo haviwezi kufanya sawasawa na wewe unavyotaka vile kuletea matokeo. Sasa leo tuna kazi moja tu ya kuondoa mauti kwenye vitu vyetu.
Wakati naongea hivi, kila mtu ana picha ya mauti iko nini kwenye maisha yake. Kila mtu ana mfano wake kwamba kwangu mauti ipo kwenye elimu. Hata nichukue pipa nikajitumbukiza nasinzia, kumbe kuna mauti iliachiliwa. Kwa kila mmoja ana eneo lake ambalo anapata changamoto. Sasa Mungu ametupa hii neema, nisikilize kwa makini sana. Alafu operation ni neno la Kiingereza lakini tumelichukua pia Kiswahili, eh? Au lina neno lake Kiswahili? Tunajua upasuaji, lakini sio kweli. Kwa kila operation lazima mtu apasuliwe. Kwa leo tunampasua na ni mauti. Operation ya leo, operation lazima kuna watu wanaofanya kazi. Hakunaga operation inayofanyika kwa maneno. Eti nimeenda kufanyia operation, doctor anambia toka hiki kimeingia hiki. Operation watu wanaingia kazini. Na kuna kuaga, kuna jopo, kuna huyu ataleta mkasi, kuna dokta mwenyewe anaagiza, kwa wale ambao tunaangaliaga Operation kuna kuaga, kuna jopo. Maana yake kuna kazi inafanyika ili huyo mtu aweze kurudishiwa uhai wake. Sasa nitashangaa tukiingia kwenye maombi, tupo kwenye operation ondoa mauti, kuna mwingine hana habari. Hii semina haikuhusu. Ninataka nikushauri sasa hivi bado mapema sana. Kawai bajaji au kawai gari, nenda nyumbani. Tuko leo kufanya nini? Kuomba. Tunafanya operation tuiondoe hiyo mauti ili tuweze kurudisha uhai kwenye vitu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza darasa. Fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 peke yake.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Elisha nabii amefika katika huu mji unaitwa Yeriko. Andika Yeriko kwenye mabano. Na amefika baada ya kuachana na baba yake wa kiroho anaitwa Eliya, alivyochukuliwa na gari la moto upande wa pili wa Yordan. Kwa hiyo akavuka, akafika katika huu mji, akakutana na wana wa manabii. Pigia, andika tena hilo neno, wana wa manabii. Kwa hiyo na wenyewe ni manabii. Utanielewa mbeleni. Alafu akakutana na watu katika ule mji. Maana yake wananchi katika eneo la Yeriko. Wakamwambia, nabii, tuna kitu kimoja tunashindwa kukielewa na hatujui imekuwaje kuwaje. Lakini Elisha, kwa sababu una roho ya Eliya, Eliya tukupata nafasi ya kumwambia kitu ambacho kinaendelea katika huu mji. Huu mji ni kweli hatuna shida na chakula, tunakula kweli, tunakunywa kweli, maisha yanaendelea katika huu mji. Na huu mji una historia ya kuwa mji mmojawapo mzuri wa wafalme wa katika hizi nchi za Kanaani. Si mnakumbuka historia ya huu mji eh? Joshua aliuzunguka mara 7 na wana wa Israeli wakauangusha. Ulikuwa una ngome, kuna siku tulishafundisha kama mnakumbuka eh? Ulikuwa ni ngome imara sana. The same huu mji.
Kwa hiyo ulikuwa ni mji wa kifahari sana. Lakini baada ya muda, sio kwamba huu mji watu walikuwa hawaishi, watu wanaishi na maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini hawa watu kuna kitu walikuwa wanakiona ambacho kikaanza kuwapa shida kwenye maisha yao. Maana yake hawa watu walijifanyia assessment, evaluation ya maisha yao ndani ya Yeriko, alafu maisha yao nje ya Yeriko, wakaona kuna kitu hakiko sawa. Ujue kwenye maisha kama haujifanyii tathmini huwezi ukajua ongezeko lako. Na adui ni mjanja, hataki uweze kufanya tathmini. Hivi mnadhani kwa nini tumechaguaga kutoaga sadaka kwenye bahasha? Ile unajifanyia nini? Kwamba kwa mwaka huu nimemtolea Mungu kiasi gani cha sadaka zangu. Alafu najiangalia nimeongezeka au nimepungua katika kumtolea Mungu. Kama nilitoa kwa kiwango hiki kwa Mungu, inabidi niongeze kwa sababu Mungu amenibariki. Ama mbona nimestaki? Kwa hiyo kwenye maisha yako pia ya kawaida, hakikisha unajifanyia tathmini ili uweze kujua wapi kuna tatizo, uweze kulisolve hilo tatizo. Usipojifanyia tathmini, hata wewe hautajiona unakuwa. Kwa sababu ulivyoishi jana ndivyo utakavyoishi leo, ndivyo utakavyoishi kesho. Kwa sababu hakuna kitu kinachokuambia unapoelekea sipo. Kwa hiyo kwa watu wa Yeriko kuna kitu walikiona wakawa wanapata shida. Wakamwambia Elisha alipofika mahali pale, Elisha, angalia. Alafu akamwambia, tunakusii uwe makini kuangalia. Focus. Hawa ni watu wa mji. Elisha sio mkazi wa ule mji. Wanamwambia Elisha, unaona nini? Na wakamwambia unachokiona, unaona uzuri katika hii nchi ya Yeriko. Lakini wanamwambia hivi, angalia kwa makini. Wanaposema mahali pa mji huu ni pazuri kama unavyoona Elisha, manake huu mji umechanua, huu mji una majani mazuri, huu mji una watu wazuri. Lakini wanamwambia Elisha, Elisha, angalia, unaona kitu gani ndani ya Yeriko? Na Elisha naye anasema, ninachokiona, naona uzuri, sioni chochote kibaya, kila kitu nakiona kiko sawa. Hawa watu wanamwambia hapana, Elisha, angalia kwa makini. Maana yake wanamwambia Elisha, usiangalie kwa macho ya damu na nyama kwenye uzuri unaouona kwenye macho yako, kwa sababu huo uzuri unaouona sio kitu halisi ambacho kipo katika ulimwengu wa roho katika maneno haya. Wanamwambia angalia kwa umakini. Ni nini unaona juu ya huyu binti? Anasema ninachokiona, ninaona ana ndoa nzuri. Wanamwambia umeona vizuri. Wakamchukua wakampeleka kwenye kazi. Unaona nini kwenye hii kazi? Akasema ninaona kampuni inaongezeka. Wakamchukua wakamwambia unaona nini kwenye hii familia? Akasema ninauona upendo kwenye hii familia. Wakamwambia Elisha, fungua macho yako, angalia. Kuna vitu vya kiroho hata uweke plasta kwenye macho yako huwezi ukaviona. Vitu vya kiroho havionekani kwa macho yetu ya damu na nyama. Na siku zote ukienda kwa damu na nyama hauwezi ukaona kilichofichwa katika ulimwengu wa roho.
Ni lazima uje kuwa na macho ya rohoni ili uweze kujua kwamba katika jambo hili kuna mauti imefichwa ambayo mimi siwezi kuiona. Hawa watu wakamwambia Elisha, maji ya mji huu, maji ya mji huu yanazaa mapooza. Sikiliza, maji ya mji huu sio kwamba yana sumu, hayana sumu. Labda unisomee hapo tena kipengele cha mwisho.
Lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
Umeona? Wanamwambia maji ya mji huu sisi tunayanywa, hayana shida katika kunywa. Maji ya mji huu hayana shida katika kufulia. Maji ya mji huu kiukweli yanatupa maisha. Lakini kuna kitu ndani ya haya maji. Tutakapoanza kufanya projekti ya kilimo kwa kutumia haya maji na kutumia hii ardhi, hakuna kinachozaliwa katika hii ardhi. Maana yake nini? Maana yake wanamwambia tuambie Elisha, ndani ya haya maji kuna kitu gani kilichojificha ambacho hata sisi hatukijui kilichojificha ndani ya haya maji. Maana yake hao watu inawezekana walijaribu kuchukua haya maji wakahama nayo wakaenda katika nchi nyingine au sehemu nyingine. Walipoyamwagilia pia hayo maji bado walipata mapooza. Wakasema labda mbegu ya hapa kwetu ni mbaya. Wakajaribu kuchukua mbegu sehemu nyingine, walipokuja kupanda katika ile ardhi bado ardhi ikatoa mapooza. Lakini walipoenda kufanya kazi sehemu nyingine walipata mazao mengi sana. Wakajua kabisa katika nchi yetu kuna vitu haviko sawa. Na hivi vitu sio vitu vya kimwili, ila ni vitu vilivyojificha rohoni. Kuna mauti imeachiliwa rohoni ambayo hatuwezi kuiona katika damu na nyama. Na hawa watu kumbuke, Biblia inawataja ni wana wa manabii. Hawa watu ni manabii, lakini kwa levo ya nguvu ya giza ilivyojificha, hata wao ni manabii walishindwa kuiona. Kwa sababu wangekuwa wameiona, wangeiondoa hiyo mauti kuanzia mwanzo. Wasingemuhitaji nani? Elisha. Hawa ni manabii. Maanake katika ulimwengu wa roho sio kila nguvu ya giza ama kila level kuna mtu anaweza akaingia hata kama ana nguvu ya Mungu. Narudiaga tena na hii mara 4 ya 5, sio kila vita unaweza kupigana nayo. Kuna vita unahitaji msaada wa kiroho zaidi. Hawa manabii walijua kabisa hatuwezi kuyaondoa haya mapooza katika nchi yetu ya Yeriko. Tutamwambia nani? Elisha, kwa sababu ana upako wa Eliya ataweza kuondoa. Kuna vita ikikushinda, mtafute ndugu yako, sio dhambi. Nawaambiaga hata mimi ikinishindaga nina baba yangu. Namwambia Elisha, Eliya, kuna mapooza amenishinda, hebu nisaidie kuyaondoa. Sio dhambi, wala usiumie kwamba nimeshindwa, yule ameniona mimi amenidharau sana, ameenda kwa mchungaji mwingine. Sio dhambi watumishi, tunazidiana uwezo wa kiroho. Hawa manabii wangekuwa majeuri, wangeendelea kukaa kwenye mauti mpaka na wao wanakufa. Wangeendelea kupata hasara mpaka na wao wanakufa. Kwa sababu gani? Level ya vita iliyoachiliwa, wao kwa level yao hawawezi kuiondoa hiyo mauti. Unakutana na mtu ametoka Yeriko, kwao kuna laana ya mauti, mauti kwenye uchumi. Huyu mtu anakuja, unaoana naye. Ukioana naye, mjua Alex, uje mkishaoana mnatembea hivi, mnakuwa kila mnachokifanya kinakuwa kimoja. Huyu kwao Yeriko kuna mapoza ya mauti kwenye uchumi. Wewe hauna mapoza ya uchumi kwenye nini? Kwenye uchumi. Lakini kwa kumkaribisha huyu jamaa kuja kwenye hiyo ndoa na hamjashughulika na mauti, unashangaa na wewe uchumi unaanza kupigwa, unashuka taratibu. Huyu ni business partner, mnafungua kampuni JNJL Rock Dodoma Construction Company. Kabla hujamwalika huyu, ulikuwa unaenda vizuri, tenda ulikuwa unazipata vizuri. Ulipomwalika huyu, kuna mauti kwenye madeni. Alipoingia huyu, ana akili sana, na kila kimshauri mtu anaenda. Ukasema huyu jamaa atanifaa kwa sababu ya akili zake nitazitumia, tukikaa wote ofisini, mimi niko busy, mimi natafuta tenda, yeye aandike vitu fulani vizuri, tuweze kufanya naye kazi. Bila kuangalia, hukufungua macho ya rohoni kumuona ana mauti gani anatembea nayo. Ukamkaribisha kwenye kampuni yako moja, mkawa wa moja, tunaitaga ni shareholders, eh? Ehe. Mwisho wa siku tunagawana dividends, wale tunaosoma accounts. Na mwana dadangu Winnie CPA anatingisha kichwa. Tunagawana nini? Dividend, gawio la faida tulilolipata kwenye mwaka. Unashangaa kwa sababu ya madeni aliyokuwa nayo na hukushughulika na madeni aliyokuwa nayo, automatically mauti yake inahamia kwako. Ulikuwa sio mtu mzuri wa kukopa, unaanza kukopa kama yeye. Anakushawishi kwa sababu analeta mipango mizuri. Unaonaje tukiweka hapa, tukienda kuchukua mkopo wa bilioni 1, milioni 300, tukiwekeza hii project inaenda. Ni kweli kabisa, kila kitu kinaonyesha ni kizuri, kila kitu kinaonyesha kweli. Mipango akikuhadisia, mnaona kabisa baada ya hii kazi mwakani mmepata bilioni 2. Unaenda unakopa. Kukopa sio dhambi, ila kama kuna mauti katika huo mkopo, mtaishia kurenovate office, hela imeisha, project haijasimama, na mnatakiwa kurudisha nini? Pesa za watu benki. Hukuwa na madeni, unaanza kuingia kwenye madeni. Kumbe mmoja wapo uliyeshirikiana naye asili yao ni Yeriko. Kuna mauti imeachiliwa kwenye ardhi. Rudi ukae kaka. Umemwona mkaka ni mzuri. Walimwambia hivi, Elisha, angalia twakusi mahali hapa ni nini? Ni pazuri. Ukakutana na mkaka ni mzuri kabisa, wanangu. Amesoma. Unajua kuna vitu wadada wanavipenda, hata kama hapa nikiongea leo sio vizuri. Kaka awe mrefu, mweusi, ana gari, ana degree, anafanya kazi benki. Zamani nilikuwa napenda sana watu wanaofanya kazi benki. Ana maisha ambayo ukienda kumwambia baba, baba anasema mwanangu ameingia seminari. Lakini unamwambia anabeba matofali. Anamwambia, mwanangu mikono itachubuka sana. Huyu mkaka machoni ni mzuri. Unamchukua, unamtambulisha nyumbani, anapitishwa nyumbani, kwa sababu wazazi nao waliangalia kwa macho ya damu na nyama, hawakuona mauti ndani ya kaka. Mimi nakwambia alipofika Yeriko alipewa maji ya Yeriko akanywa, hakuona shida, kwa sababu muda aliokaa anatumia kitu gani? Anatumia maji yale yale. Kwa hiyo huyu mkaka uzuri wake huwezi ukauona kwa nje. Unapoingia ndani, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaangalia kumbe ana zuio kwenye maisha yake. Zuio ambalo lipo kwao, lazima wakifika miaka 50 wafe, hawawezi kuvuka, ama wawe vichaa. Anakwambia hii historia ipo kwetu, ba mkubwa alikuwaga kichaa, Baba mdogo naye alienda vizuri, lakini alipofika miaka 49 akawa kichaa. Alifanikiwa kuvuka 50 alikufa. Mdado ndo unaanza kuwaza, Mungu wangu, kwa nini sikujuaga? Kumbe mauti ilijificha kwenye uzuri. Ni maombi yangu leo tusiangalie kwa damu ya macho na nyama, tukaangalie macho ya rohoni kabla hatujaamua kuweka chochote na kufanya chochote, ili mapoza yasiwe sehemu ya maisha yetu. Kuna kipindi Petro alivamiwa na shetani. Si mnakumbuka historia eh? Akamwambia Yesu, huwezi kujaribiwa wala usiongee. Akamkaripia, Biblia inasema usifanye hivyo. Wanafunzi wote 12 walimuona Petro ni sahihi, kwa sababu walitumia nini? Macho ya damu na nyama kupima maneno ya Petro anayoyaongea kuhusu Yesu. Ila ni Yesu peke yake alipomuona Petro hakumuona Petro, alimuona shetani ndani ya Petro. Akamwambia, nenda nyuma yangu shetani, kwa sababu ya wazi yaliyo ya Mungu bali ya nani? Ya wanadamu. Manake usipokuwa na jicho la rohoni, na hapa ndipo tulipokamatwa watu wengi, mauti nyingi. Laiti tungejua kuna mauti, tusingekubali kuingiza fedha zetu hapo tulipoingiza. Laiti tungejua kuna mauti kwa huyu ambaye niko naye kwenye ndoa, ningeishughulikia mauti kwanza kwao, kwake, tuweze kuisafisha kabla haijaja na kuleta uharibifu kwenye maisha yetu. Ningejua mauti yangu imeachiliwa kwetu kwenye eneo la elimu, tukisoma mwisho wetu ni form 4, hatuwezi kuvuka. Ungedili na mauti ya elimu kwenu kwanza kabla mjatoa hela kumlipia ndugu yenu au mdogo wenu, kwa sababu unajua kabisa kama kuna mauti form 4 havuki. Hamjawahi kuonaga kuna watoto kuanzia shule ya msingi wanaongoza vizuri, wanapoingia form 1, form 2, form 3, kama mauti imeachiliwa form 4, form 2 anaanza kuwa na tabia mbaya au anaanza kufeli, anaanza kushuka. Anapofika form 4 lazima apate 0, kwa sababu mauti imeachiliwa kwenye nini? Kwenye elimu. Mimi na ndugu yangu mmoja namjua na yuko hapa, kwao wote form 4. Yeye mwenyewe alistruggle form 4. Unajua ile mtu anachomoka ana D, D, E. Kuna hivi form 4. Mwisho ni F, F. Baada ya D unaruka F. C, maana yake hii ipo au hamna? Kwa hiyo ukitoka D, mitaala imebadilika sana. Kwa hiyo yeye ya zamani tumesoma zamani jamani. Kwa hiyo yeye alipata C hiyo moja. Kwao walifanya sherehe. Ana C moja, zingine ana D, D huko, ana nyingine za chini. Walifanya sherehe. Akasema sikubali, lazima nivuke. Alichokifanya akajiatachi na madhabahu sahihi yenye nguvu. Akavunja ile mauti iliyokaa form 4. Wakati anaombewa wanasema kwao haruhusiwi. Kwanza tumeshangaa imekuwaje kuwaje amekuja hapa. Kwa nini mmetuona? Ni kwa sababu ameingia sehemu ambapo kuna mamlaka zaidi. Alipoombewa akaenda kurisiti. Aliporisiti akapata si zake hizo. Ukijumlisha na moja hizo, huya kachomoka, yuko form 5. Sasa hivi ana degree yake ya HR na yuko hapa ananisikia. Au nimtaje? Basi tunaendelea. Amenitolea jicho. Baba ni hifadhi. Biblia inasema wakamwambia Elisha, Elisha mahali hapa ni pazuri. Wakamwambia Elisha, umekula iko chakula? Kimetoka hapa, lakini tunataka kukuambia hiki chakula hakijanunuliwa hapa, ingawa kimepikwa hapa. Kwa sababu kadri tu tukipanda maharage tunakuja kupata wajukuu wa maharage ukubwa wake. Hii nchi haitoi. Kuna watu wanaendaga kupandaga mapera. Mashamba mengine yote wanapata mapera. Shamba lake anapata, kuna mapera yanafanana na mapession. Yanataka kufanana fanana. Nakwambia tulipandaga vitunguu. Mimi na baba yangu. Sisi tumeaso jamani.
Tumemaliza, tumerudi, tunachakalika. Tuka huko Vikindu huko tulikalima pilipili, sio vitunguu, pilipili. Bwana, yani mara ya kwanza tukienda tukiangalia hivi, sisi ni mamilionea. Tulikuwa tuna gari yetu moja safu hiyo, tumetoa viti vyote, tukipakiza pilipili kupeka Kariakoo sokoni, gari zima linanuka pilipili. Nilikuwa nikiingia ofisini kwetu, naingia na gunia pilipili, watu wafanyakazi wanapanga foleni saa kuondoka, wanamiminiwa. Kila mfanyakazi achukue pilipili hata 100 ukitachukua, zipo nyingi. Sikujua kuna mauti imeachiliwa bwana. Tukaenda tukavuna mzao wa kwanza, gunia likaanzia 50,000, tupeka kile kiroba 50,000, 60, 70. Unapeka sio viroba, unapeka kwanza. Kuna muda unafika unakaa tu shambani umekunja nne, magari yanaongozana yanapakia tu. Au unaambia bwana namba, lete namba tutakutumia. Muamala unaingia, unasema oh, asante Yesu. We bwana. Zikaanza kushuka kutoka 60,000, 50, 40, 30, 20,000, 10,000, 5,000, 2,000. Gunia unauza shilingi 2,000. Tukaanza mtu achane na hii biashara, tuache hivi zikaukie shambani. Tukabadilisha, tukasema tulime matikiti. Ilipiga mvua, nyumba tuliyojenga ikaondolewa na mvua. Kuanzia hapo sikuwahi kurudi shambani mpaka leo niko shambani mwa Bwana. Tukaondoa mauti kwenye kulima pilipili. Lakini Bwana akatusaidia akaondoa mauti pia kwenye kuokoa watu. Leo hii mnanisikiliza ni sababu mauti imeondolewa kwenye hili shamba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakulima humu ndani mnanisikia. Ulijaribu kwenda kulima mahindi. Hiyo ardhi sio tatizo, ni ardhi. Tatizo kwenu kuna kiapo cha mauti kwenye eneo la ukulima ama kwenye eneo la kupata hela fulani. Kwa hiyo wanajua ukilima ukauza kuna kiwango cha fedha uta break through, utapita, wanakuzuia. Mimi nakwambia hawa watu walikuwa na isikose, wamemwambia Elisha, hata hiki chakula unachokiona ingawa ardhi ni nzuri, lakini hatujakitoa hapa, tumekitoa Yerusalemu au Galilaya. Kwa sababu chochote tunacholima katika hii ardhi hakuna matokeo. Manake hawa watu maisha yao yalikuwa ya gharama sana, kwa sababu hakuna kitu kinachopatikana katika ardhi yao. Mauti ikiingia, kama kuna mauti kwenye eneo fulani, hautakwenda kama wengine wanavyokwenda, hautakimbia kama wengine wanavyokimbia. Utatumia nguvu kubwa sana kuweza kuwafikia wengine walipofikia. Kwa mfano kwenye elimu, wenzako wanatumia miaka 6 kumaliza shule na kuingia chuoni, wewe utatumia miaka 10 au usivuke kabisa. Wenzako degree wanapata kwa miaka 3, wewe unaweza ukapata kwa miaka 7. Kila mwaka unazuiliwa. Dada Biche ni shahidi. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunamsaidia sana na bado yupo. Zuio kwao kwenye elimu. Huu ni mwaka wangapi Dada Biche? Mwaka wa 5 anarudia first year. Ameshindwa. Jamani, ninaongea kitu nina hakika nacho. Dada Biti yule pale. Mwaka jana tumemsaidia ada pamoja, si ndio Dada Biti? Yes. Tukasema hapana, inawezekana amepita pote, lakini kwetu sisi tuiondoe hiyo mauti, tumlipie tuone atakachokifanya. Amevuka semester kwanza. Alikuwa hajavuka semester hata hiyo, hata moja. Leo yuko semester pili, tunasubiria matokeo. Mungu amsaidie mauti ile simkamate. Dada Bite ni shahidi, akasema baba, ninachukua maneno yako kwa sababu anamjua. Jamani, mauti ikiachiliwa ukapambana nayo kwa ufahamu wako, ndipo mnapofeli. Wanamwambia angalia mauti ilipokaa. Haya maji ni mapoza, lakini unakunywa unashiba. Mauti haikai na kujua hii ni mauti, unaishika hivi. Ingekuwa tunazishika mauti, hakuna mtu ambaye angekufa. Hakuna baya ambalo lingekupata. Nadhani nyinyi mnajua. Kuna familia wanasemaga msioi familia. Si kama mnajuaga.
Wanaambia katika hii familia usioe kwa sababu kuna tatizo katika hii familia. Yaani mpaka majirani wanajua hii familia ina tatizo. Kwa mfano kule anapotokea mamangu Uchagani, kuna nyumba ambayo inajulikana katika hii familia ukioa lazima watoto wenu wawe vichaa. Yaani ni lazima, ni lazima. Kuna nyumba nyingine nakwambia usioe humu, humu hawapatagi watoto. Hivi unadhani tatizo ni wale waliozaliwa katika ile nyumba? Walikuta mauti ipo ndani na wao hawakujua mauti kama iko ndani kwenye uzao. Alafu hata walivyojua hawakujua namna ya kuiondoa hiyo mauti, wameishi na mauti. Hapa sisi sote kila mtu anajua mauti inayofanya kazi kwenye maisha yake. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini uiondoe hiyo mauti? Unaishi nayo. We are in the season. We are in the time to do operation. Yaani tukiingia kuomba, omba, omba, zunguka. Piga hiyo mauti, kata hiyo mauti. Lakini nitakuelekeza namna kuomba. Kuna mtu mmoja akajifanya mjuaji, sema mjuaji. Akaona watu wa Yeriko wote hawana akili. Akasema mimi nitaenda kufanya biashara Yeriko. Mimi nitajenga wapi? Yeriko. Fungua na mimi Wafalme wa Pili. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza. Mlango wa 16 mstari wa 34.
Wafalme wa Kwanza 16:34. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko
Unaona? Biblia inasema katika siku, katika wakati, katika utajiri, katika fedha zake.
zake
Hakujua Yeriko kuna nini. Hieli Mbetheli, ukuta wa Yeriko umebomolewa. Akaona hii ndio project. Akapeleka tenda akapata. Unacheka. Akasema wengine wote kampuni zao haziwezi kujenga Yeriko. Kampuni yangu mimi Mbetheli. Biblia, ukiona Biblia mpaka inakutaja kwa jina, ujue mtu akuwa mtu wa kawaida. Alikuwa na status. Alikuwa na fedha. Akasema nipeni kazi ya kujenga Yeriko. Endelea.
Akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Imagine. Kuna mtu akainuka akasema hivi, katika hii familia watu hawa mabinti ni wazuri, lakini wanaume hawataki kuwaoa. Kuna mtu mmoja akatoka huko kwa sababu amesoma mpaka chuo kikuu, hakudili na mauti, akaja akamuoa huyu binti mzuri. Alipoingia naye ndani, baada ya kuwa mwili mmoja, kuna mauti ikamwambia, aha, umeingia kwenye ndoa. Hiyo. Akaanza kusema, kuna nini kinaendelea kwa huyu binti? Mbona kila usiku halali, anakesha mpaka asubuhi, anaunguruma kama simba. Alishindwa kujua anatokea Yeriko. Biblia inasema Hieli Mbetheli akapata kazi nzuri. Biblia inasema akajenga. Sio kwamba hakujenga. Alifanya nini? Sio kwamba hakulima. Alifanya nini? Alilima. Sio kwamba hakuanza biashara. Alifanya nini? Alianza biashara. Sio kwamba hakuoa. Alioa. Mauti haikumzuia kuanza. Mauti ilimsubiria akiwa ndani ya mchakato. Mauti zingekuwa zinatusubiria kwenye kuanza, si unapewa ishara? Unaweza kwanza mauti kwamba usianze, nitakuua. Si unaacha. Mauti haiko hivyo ya kiroho. Mauti ya kiroho inakusubiria uingie.
Kwa sababu mipaka yake iko ndani ya iko kitu. Hieli Mbetheli akasema, akiangalia ameambiwa ukiujenga ukuta labda utapata bilioni 100. Akaziona bilioni 100, akashindwa kuiona mauti. Ukienda kwenye kilimo kuna wataalamu wa kukupigia calculation. Eka moja inatoa mapapai 5,000. Papai moja 5,000 sasa hivi kwa Kariakoo. Nakwambia kwa Kariakoo 7,000. Waambia kwa Dodoma pale 3,500. Mbala eka moja na wakwambia ina papai 3,000. Kwa 3,500 mara 3,000. Wewe unadhani uko wapi? Ukiona eka mbili, unaona faida, uioni mauti. Mungu awafungulieni macho. Msione faida, uione kwanza. Ukishughulika na mauti, faida utaipata. Usiposhughulika na ukishughulika na faida, mauti itakumeza. Utaweka hela, zitaondoka. Hieli Mbetheli alichokiona ni faida atakayoipata kwa kujenga Yeriko. Na nguvu za giza zikamsubiria. Mauti ikamsubiria, kwa sababu kuna neno na kiapo kimeshasemwa miaka 700 plus nyuma. Miaka mingapi? Mtu mauti inatembea. Joshua alitamka akafa. Hakuna mtu alikaa baada ya Joshua kipindiko zaidi ya miaka hiyo 100 na kitu. Maana yake kama mtu anaishi miaka 100, vizazi 6 vimepita, lakini neno halijafutika ingawa mtu amekufa. Ndio maana watu wanaosema deliverance ni mbaya, ninashindwa kuwaelewa. Mnasoma Biblia? Oh, kwetu sisi tumeokoka. Ya kale. Elisha alikuwa sio wa kale. Elia sio wa kale. Mbona miaka 700 walishindwa kuifuta? Wametembea na wao wako kwenye hiyo mauti. Wana wa manabii pia ambao wana jicho la rohoni hawakuweza kuiondoa. Hawakuwa wanamjua Mungu. Unapookoka unahama upande. Ukihama upande ni kazi sasa ya deliverance kukufungua vifungo ulivyotoka navyo. Ukiokoka hata ukifa leo unaingia mbinguni, hata kama kuna mauti ndani yako. Hata kama kuna jini mahaba utaingia mbinguni kwa sababu umemkiri Kristo kuwa Bwana. Vifungo vyako nani amevifungua? Mungu ndo anaanza kushughulika na wewe. Unajua ukimchukua mtoto wa mtaani, si analala mtaani, si ndio? Ukamchukua ukamleta nyumbani kwako, umemhamisha kutoka mtaani, analala wapi? Nyumbani, si ndio? Haimaanishi tabia yake imebadilika. Jua kwamba huyu mtu ataendelea kuvuta sigara, kama ni mwizi ataendelea kuwa mwizi, ingawa halali wapi? Analala wapi? Nyumbani. Kwa hiyo ni wewe kusubiria kumrekebisha taratibu. Akiwa anakula utaona kabisa anakula kama anakimbizwa. Kwa hiyo utamwambia bwana, huu ni umma. Unapotakiwa kula ule tara, unajipakulia unavyotaka, lakini angalia na wenzako. Wakishiba nenda kapakue. Huyu mtu tabia yake inaanza kufanya nini? Nyinyi wote ni mashahidi. Watu wanaotusaidia kazi nyumbani, tabia walizokuja nazo ndizo ambazo wanazo sasa hivi. Nini kimefanyika? Je, alibadilika kwa siku moja? Ilichukua nini? Lakini ulimhamisha kutoka kijijini. Tunapookoka tunahamishwa, ila ni kazi ya Roho Mtakatifu kutufungua vifungo vyote. Hieli Mbetheli, hebu taja jina Hieli Mbetheli.
Hieli Mbetheli.
Akaona wengine wote hawana akili, wamekalia mali kiasi hiki, wamekalia dhahabu kiasi hiki, wamekalia biashara kiasi hiki. Unajua kuna sehemu unaweza ukaingia hivi ukaona fursa, si ndio? Alafu ukaanza kusema hivi, kwa nini hao watu hawafanyi hivi? Light ukiwatafuta wazee wa ile sehemu wanaweza kukwambia usithubutu. Hizi zinatakiwa kwanza utoe password ndio uingie. Ukiingia utakufa. Na popote wanangu, ukianza kuona fursa na wengine hawazioni, Usikimbilie kusema mimi ndo nimeziona. Omba Mungu aondoe kama kuna mauti kwanza, alafu ndo ufanye. Na utaona utakapoingia kuomba kuna vita vinaibuka, kwa sababu wanajua umejua, alafu wao hawakutaka ujue, walitaka uingize fedha ufe kama wengine. Ukianza kuona kuna kitu kizuri unatamani kukifanya, alafu vita inaibuka kabla hujakifanya ukaanza kukiombea, jua kabisa kulikuwa kuna mauti na kusubiria uanze. Hieli laiti angejua, asingekimbilia kujenga, angekimbilia kushughulika na mauti katika eneo ya Yeriko. Kwenye project yake angeiondoa kwanza nini? Mauti. Biblia inasema alipoanza kuweka msingi wa ukuta wakati anajenga, ghafla mtoto wake akafa. Miaka 700 neno limetamkwa. Alipokufa inataka kujua kabisa, hakujua kama kulikuwa kuna neno la mauti liliachiliwa tena mtoto wake wa kwanza. Na mauti ilivyokuja, inawezekana aliumwa ghafla, akafanya nini? Akafa. Kwa hiyo ukimuuliza Hieli kwamba kuna mauti katika hii kazi unayoifanya iache, hawezi kukuelewa. Kwa sababu kama angeelewa asingekuendelea kuendelea kujenga mpaka kaeka malango, mtoto wake wa pili akafa. Manake mauti haikumwambia kwamba mauti ipo katika hii project. Ilimwacha aendelee kuweka hela ajenge. Walikokuwa wanamsubiria kwenye malango tena, mtoto wake wa pili akafanya nini? Akafa. Wakikwambia kwamba huyo kaka kwao ni wachawi, utaogopa kuingia. Hawakuambii wala hawakuonyeshi. Na ukianza kuomba kwa ajili ya huyo kaka, Mungu akupe uthibitisho, utashangaa vita ambayo inaibuka kwa sababu ya kumwe. Kuna mtu kwa tunamfanyia counseling wiki hii kwenye haya mahusiano. Kila akimuota yule dada akiomba anakosa amani. Yule dada akamwambia hivi, kwetu hata kama mimi naye tutapendana, kwetu hatuolewi. Kwetu akamwambia dada yangu mkubwa wa kwanza hajaolewa. Tunapofika unapotaka kuleta mahari haiwezekani. Sio kama yuko hapa. Kama yuko hapa Mungu amsaidie. Nikamwambia kaka, Jumatano njoo, kuna somo nafundisha. Pambana na mauti kwanza. Unampenda kwa dhati. Anasema kila akianza kuomba kuna vita itatokea. Yaani vingine vyote akiombea vizuri, linapokuja swala la mahusiano anapata cha moto. Mauti haitaki ujue. Mauti ya roho haitaki ujue kwamba una vita unatakiwa upambane nayo kwanza. Inataka uingie kichwa kichwa. Ukiingia kichwa kichwa, mauti ikianza kutokea tayari upo ndani ya mauti, kutoka ni shida. Kwa mfano kwa mtu sahihi na tushafungisha ndoa hapa sasa. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu sasa unanipa wakati mgumu pastor. Nitakachofanya nitakuombea tu rehema. Mungu akurehemu, akusaidie, uwe na amani, vumilia. Kwa mfano ni project ya milioni 300. Ukatafuta mkopo ukaiweka bila kushughulika na mauti kwenu. Hela zimeshaenda. Unadhani ukija mimi nitaomba Mungu akupe hela? Nitaomba uvumilivu kwenye moyo wako uwe mwingi, uweze kulipa madeni ya nani? Ya watu. Na usifungwe mwanangu. Lakini light ungekuja kwanza kabla hujaingiza, ukamwambia baba, kuna hii kazi lakini kiroho changu sipate amani, nisaidie tuombe. Nikakwambia mwanangu tuombe kwanza. Subiri, usikope, usiingize hiyo hela. Tulie na Mungu, tujipe wiki moja tufunge tuombe, tumwambie Mungu, nipe amani, hii hela tuingize ama tusiingize. Sasa umekuja umefiwa na wa kwanza, umekuja ushafiwa na ngapi? Wawili. Umebakiwa na kagari kako kamoja, unajua kabisa sasa na haka nako kataenda. Unakuja tukiangalia kabisa unasema kulikuwa kuna mauti, haukutakiwa kufanya. Ulitakiwa ushughulike kwanza na nini? Na mauti, ndio uchukue hiyo hela uingize.
Joshua alisema hivi, alipobomoa ule ukuta akasema, na asitokee mwingine yeyote kujenga nini? Yeriko. Au tusome, nifungulie Joshua 6:26. Joshua 6:26 nisomee.
Yoshua 6:26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza, tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Angalia, kuna mtu mmoja ambaye ana nafasi ya kiroho ambaye hata manabii wengine walishindwa kutengua neno lake. Mnakumbuka kwenye Wafalme wa Pili tuliosoma, Elisha, watoto wana wa manabii ambao nao ni wanabii wanajua kuna mauti, lakini walishindwa kuitengua. Ni kwa sababu gani? Aliyeweka neno, aliyelisema neno kwenye ulimwengu wa roho ni mkubwa, alafu wewe kwenye ulimwengu wa roho pia ni kadogo, unataka kutengua ile neno, hutengui. Ni sawa, wote tumeokoka, lakini kila mtu anaweza kufanya kukuombea pepo la jini mahaba litoke. Ni kweli wote tumeokoka, lakini sio kila mtu anaweza kukuombea uchumi wako upate breakthrough. Ni kweli wote ni watumishi, lakini tunajuana, fulani ana nguvu kuliko mimi. Joshua ndiye mwanaume aliyelisimamisha jua, alizuia majira ya dunia yasizunguke mpaka alipowapiga maadui zake na kuwamaliza. Unaichezea nguvu anayotembea nayo ya kiroho. Mtu ambaye sasa hivi hatutaingia kesho asubuhi mpaka yeye amalize shughuli yake ndio sisi tuingie asubuhi. Mtu anayezuia, alipozuia maana mpaka mvua ilisimama, mpaka samaki siku hiyo walisimama, ng'ombe walisimama, watu waliolala walilala masaa mengi duniani. Kipindiko hakuna tena alilala masaa mengi, kwa sababu kama huku kwao ni jua, kuna sehemu ni giza, si ndio? Asubuhi haikufika, watu wakaamka usiku saa 9. Ukiangalia saa inasema inatakiwa iwe saa 12, lakini kuna giza totoro. Mwanaume mmoja alisimamisha dunia nzima isizunguke, alafu leo akatamka neno, alafu wewe umeokoka jana unataka kufanya nini? Natengua, natengua, natengua. Utatengua mpaka kesho kutwa. Wana manabii walikuwa na upeo, wakasema hii ngoma, kama kuna mwanaume amechukuliwa kwa gari la moto hajafa, alafu upako wake kamwachia huyu, huyu naye ana nguvu kama ya baba yake, huyu ataweza kudili na hili tatizo ambalo liko hapa, ila sisi tunaorandaranda ingawa ni watumishi hatuwezi kudili nayo. Joshua akatamka. Alafu Joshua hakutumia masaa kutamka. Joshua alitumia sekunde chache kama tulivyosoma, alaaniwe mtu atakayeinuka kujenga mji huu kwa mzaliwa wake wa kwanza na mzaliwa wake wa pili kwa kuweka malango ya mji huu atalaaniwa. Alilisema kawaida, akaondoka akaendelea na shughuli zake. Hata yeye isikose hakumbuki kama alilisema, ila maneno kwenye ulimwengu wa roho hayafutikagi. Kama babu yako na ulikuwa unamjua ni babu yako, kwanza ana nafasi kama mzazi, alikutamkia neno alafu ukalichukua la kawaida, alisema mtoto huyu simpendi, ndio maana hutakaa kuwa tajiri. Alafu babu akaendelea kuvuta ugoro wake, akamwambia baba, babu kitu gani wewe? Wapendwa, huyo ni Joshua aliyekutamkia. Usipodili na hilo neno, utaangalia kila siku kuna vitu haviendi kwenye maisha yako. Kuna kina Joshua, maneno yao kwenye familia zetu yanatutesa mpaka leo, na sisi hatumjui hata huyo Joshua kama alikuwepo. Kuna dada juzi pia Jumanne nilikuwa nafanya naye deliverance hapa, miaka 800, akanasema miaka 800 Babu amepanda wa miaka 800 kutoka yeye. Akasema katika kwetu huyu ndo tumemchagua aweze kurithi vitu vyetu. Miaka mingapi? 800. Yuko tuko naye hapa reality. Miaka mingapi? 800. Wameona mpaka kizazi kitakachokuja. Laana inatembeaga. Mapoza yaliyoachiliwa kwa Joshua. Amekuja Elia ameenda, hakuyatoa. Wamekuja wengine hayakutoka mpaka kipindi cha Elisha. Mauti usipodili nayo, maisha yataenda, ila utakuwa unaishi chini ya kile kiwango ambacho Mungu anakitaka. Yeriko sio kwamba watu hawakuishi. Watu walifanya nini? Waliishi, lakini mji wao haukuwa na ukuta. Kwa hiyo kama alikaa miaka yote hiyo mpaka imekuja kutokea kipindi cha Elisha, maanake kuna uharibifu mkubwa sana ulishafanyika. Hata kwetu kuna uharibifu mkubwa sana umefanyika na unaendelea kufanyika, na hatukujua kwamba kuna mauti ziliachiliwa. Hamjawahi kuonaga kuna familia hawezi kuingia kwenye ndoa bila kuzaa nje? Ni nyingi sana, si ndio? Kuna mmoja huyo mdogo wao wa mwisho, wakasema sasa huyu ndiye amepona, ni mwanaume. Yaani wakaimba na kuimba, wakasema Bwana ametutembelea. Ilipotokea la kutokea, na yeye the same mistake ya ndugu zake amefuata njia ile ile. Yaani kwao wote waliopita katika ile familia. Sasa kuna kichekesho, kuna wengine sio damu wa ile familia, ila walikuja kukaa katika ile familia the same, na wao wakachukua kasi ile ile, laana ile ile, na wao wakaichukua. Yaani hawa watu walikuja kukaa watatu na wajua kwao hakuna historia hiyo, ila walipokuja kukaa na ile familia na wao hawakuingia kwenye ndoa bila kupata watoto, alafu na wa kiume. Sasa una deal vipi nayo? Rudi kule kwenye Wafalme wa Pili 2, nisome mstari wa 20 na 21. Elisha akaletewa hii kesi, akasema ngoja nijue namna ya kudeal nayo. Mstari wa 20 na 21. Wafalme wa Pili mlango wa pili, 20 21.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 20. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Bwana Yesu asifiwe. Elisha kuna kitu cha kiroho alikifanya kudili na mapooza. Biblia inasema hivi, akasema nileteeni chombo kipya. Akasema sitaki chombo ambacho kimetumika na kitu chochote katika hii ardhi, kwa sababu tayari kuna laana ndani yake. Aliyelaaniwa hawezi kutoa nini? Laana. Yaani mimi na mzimu nije kumtoa mdogo wangu mzimu, haiwezekani. Mimi ni mchawi au nije kumtoa mdogo wangu mchawi, haiwezekani. Kinahitajika chombo kipya, kwa sababu kuna new anointing inatakiwa ikae ndani ya iko chombo ili iweze kudili na hayo mapoza. Biblia kwenye Agano Jipya inasema hivi, tunapokufa tunauvua utu wa kale, alafu tunavishwa mwili utu mpya kwa damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Maana yake tunapookoka miili yetu inafanywa kuwa upya, tunakuwa vyombo vipya. Lakini kuwa chombo kipya hakimaanishi laana imeondoka. Alipochukua chombo kipya hakusema laana imeshaondoka, akatia a new anointing on it, akaweka upako mpya ambao ni chumvi ndani ya kile chombo. Biblia kwenye Agano Jipya inasema sisi ni chumvi.
ya ulimwengu. Huyu jamaa aliliona Agano Jipya akatumia principles za Agano Jipya katika Agano la Kale. Wapendwa, hauwezi ukadili na mizimu ya kwenu kama hujabadilishwa na kumkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili uvue utu wa kale, uvae utu upya, alafu tuombe upako juu yako, ndipo uweze kudili na nguvu za kwenu za giza, ili uweze kudili na mauti ambayo iko kwenu. Sasa watu wanataka tuwaondolee mauti, lakini bado watumie vyombo vya kale. Mimi nitaiondoa hiyo mauti, lakini kwako itafanya kipindi nipo. Baada ya hapo bado uta experience nguvu ile ile. Ni lazima damu ya Yesu Kristo iweze kupita na kukusafisha. Ukishamaliza kusafishwa, kuna nguvu mpya itaingia ndani yako. Alafu Biblia inasema alipochukua chumvi akaweka, akaenda kwenye chemchemu, akaenda kwenye chanzo cha tatizo, akarudi kwenye ardhi iliyolaaniwa, akarudi kwenye maji yaliyolaaniwa. Leo tutakapoomba, wengine mtashangaa, leo mtajiona mko kwenu. Wengine mtaota mmerudishwa, mnakutana na watu ambao kwenye maisha yenu hamjawahi kuonana nao, kwa sababu utarudishwa kwenye chanzo cha mauti kilipoanzia. Na kwa sababu wewe ni chumvi, the moment unaingia katika hiyo cycle, automatically unabadilisha baadhi ya vitu kwenye maisha yenu. Kuna mauti utaibadilisha kwa sababu umefanyika chumvi, umefanyika kuwa chombo kipya, alafu umesafiri katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauna mipaka na time. Tunaweza tukarudi miaka 8,000 nyuma tukiwa leo hapa, alafu tukabadilisha laana tukaweka baraka, tukatoa mauti tukaweka uzima, kwa sababu tuna chumvi katika maisha yetu. Mungu akamwambia Daudi, kuanzia leo nitaingia na wewe agano la chumvi. Katafuteni hiyo sehemu. Anamwambia Daudi, kuanzia leo nitafanya na wewe agano la nini? La chumvi. Kwa sababu moja, chumvi, ukiweka kitu chumvi hakiozi. Ukiweka kitu chumvi hakiharibiki. Ukiweka kitu chumvi hakitoi harufu. Zamani ili mtu asifu alikuwa anawekaga chumvi asioze. Yeah. Au watu wa zamani hata nyumbani kwetu polini, nyama ili ikae muda mrefu tunaipaka nini? Chumvi. Maanake tuna uhakika itakaa siku nyingi bila kuharibika. Alipoweka chumvi, manake alikuwa anauleta uhai tena katika yale maji. Alikuwa analeta uhai katika ile ardhi. Leo hii haina haja ya kutumia chumvi, ingawa wengine wanatumia, ila sisi tunajua nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yetu. Tukiachilia damu ya Yesu kwa maneno, tukiachilia chumvi kwa maneno, tuna hakika kabisa ardhi za kwetu zinakombolewa, afya za kwetu zinakombolewa, kazi za kwetu zinakombolewa, biashara za kwetu zinakombolewa, watoto wetu wanakombolewa, kwa sababu tumeiachilia chumvi. Mimi ni chumvi ya ulimwengu. Sema, mimi ni chumvi ya ulimwengu. Leo ninabadilisha mauti ya kwetu kwa sababu mimi ni chumvi. Leo ninabadilisha magonjwa ya kwetu kwa sababu mimi ni chumvi. Leo ninaondoa mapooza kwa sababu mimi ni chumvi. Nataka nimalize, lakini kuna kitu nataka nifanye. Kama unajijua hujaokoka, chumvi haiwezi kukaa kwenye chombo cha kale. Tukubaliane. Kama hujaokoka unataka kutengeneza na Yesu, kabla tujaingia kwenye maombi, nikupe hii nafasi ili damu iweze kupita. Kama uko nyosha mkono. Alafu ndo tuombe. Yes. Mwingine usione aibu, kwa sababu tunaenda kudili na kesi nzito. Yaani kama unajua una makorokocho, usiombe haya maombi. Kwa sababu tunadili na mauti za wazee na wazee miaka 800, miaka 1000, miaka 2000. Kwa hiyo kuwa na uhakika tunachoenda kukifanya. Simama pale ulipo. Simama tu. Wale wanaotaka kuokoka. Yes. Yes. Pita huku mbele. Karibuni mbele. Disciple Alex atasema maneno ya ninyi kumkiri Kristo. Geukeni huko. Alafu tutaingia kwenye Kwenye maombi. Praise, naomba mbele.
Amen. Basi mtanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizowahi kuzifanya kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba damu yako ipite katika moyo wangu, ipite katika nafsi yangu, ipite katika mwili wangu na kunisafisha kabisa. Bwana Yesu, namkaribisha Roho yako Mtakatifu ndani yangu, anizae mara ya pili, niwe kiumbe kipya. Kuanzia leo hii, Baba, ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Baba, kuanzia leo ninakiri nimeokoka kwa jina la Yesu. Amen. Fumba macho hapo hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, neno lako linasema kuna furaha mbinguni watu wanapotubu. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao umeamua leo kuwachagua, e Bwana, kuingia katika neema hii ya wokovu ambayo uliachilia pale msalabani. Mungu, nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, mkono wako na nguvu zako Bwana ziwe juu yao Bwana. Wasaidie watembee katika kukutumikia wewe, watembee katika wokovu sawa sawa na vile Mungu unavyotaka. Neema yako wapiganie, wakue katika kukujua wewe Bwana. Wainulie na watu watakaowasaidia kwenye changamoto mbalimbali, e Bwana, wanapokutana nazo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila hila za adui, kila mipango ya adui ambayo anainua juu yao kwa sababu tu amekata shauri, e Bwana, wale malaika ambao wanafanya kituo kwa wale wakuchao, e Bwana, wakafanye kituo kwao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Tupige Bwana Yesu makofi akiwa anarudi. Basi tusimame, tutaabudu kidogo, alafu nitakupitisha kwenye maombi ya kuitia damu ya Yesu, alafu baada hapo tutadili na nguvu za giza. Karibu.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza?
Abudu ukimaanisha.
Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, je,
Tunaingia vitani. Tunaingia vitani. Tunaingia vitani. Usiombe kama hujui unachokiomba. Omba kwa sababu unaijua mauti ipo. Omba kwa sababu unajua mapoza yapo. Sio muda wa kujiangalia au wa kujihurumia. Ni muda wa kuomba rehema ili Baba aweze kukurehemu, ili Baba aweze kuiondoa hiyo mauti. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sina kimbilio lingine, sina sehemu nyingine ya kujiponya na hii mauti, sina sehemu nyingine ya kuhurumiwa ila mbele zako Baba, kwenye kiti cha rehema pekee ndipo ninapoweza kupata msaada na hii mauti, hii mauti iliyokaa miaka na miaka, hii mauti iliyoachiliwa na mzee wa ukoo, hii mauti iliyoachiliwa na wazee wa kwetu, hii mauti iliyoachiliwa na wazazi, hii mauti iliyoachiliwa na mchawi wa kijijini kwetu, hii mauti iliyoachiliwa na wazee wa mila wa kule kwetu, hii mauti iliyoachiliwa na wenye mamlaka wa kabila langu, hii mauti iliyoachiliwa na watu wenye nafasi kwenye ulimwengu wa roho, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii ninasimama sehemu iliyobomoka, ninasimama kwenye hiyo mauti, mauti kwenye uchumi, mauti kwenye tumbo langu, mauti kwa watoto wangu, mauti kwenye biashara yangu. Kila mapoza yalipoachiliwa, kila mapoza yaliposemwa na kina Joshua miaka iliyopita, na wenyewe wakafa na wakaenda, ila mapoza kwenye ardhi yangu, kwenye kile ninachokifanya, kwenye kazi yangu, kwenye shughuli zangu, bado yana nafasi, bado yana nafasi. Wewe Joshua uliyetamka kwa sababu ya nafasi ya kiroho uliokuwa nayo, leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ikanirehemu, ikanirehemu, isafishe mwili wangu, isafishe hatia zangu, isafishe kila laana inayopata nafasi, inayopata nafasi. Mimi leo hii kwa damu ya Yesu ninakuwa chombo kipya, ninakuwa chombo kipya, ninakuwa kiumbe kipya, ninakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani, ninajua umuhimu wake, ninajua nguvu yake, ninajua kazi yake. Ina uwezo wa kuondoa kila hatia, ina uwezo wa kuondoa kila mashitaka, ina uwezo wa kuondoa kila mapoza, ina uwezo wa kuondoa kila laana, kila laana inayosimama katika mlango wangu, kila laana inayosimama kwenye mafanikio yangu, kila laana iliyotembea na wazazi wangu, kila laana iliyotembea na babu zangu, kila laana inayotembea na familia yangu, leo hii, leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila laana iliyotamkwa katika hiyo madhabahu, sikuwepo lakini neno linaishi, sikuwepo lakini neno linasema, linanifuatilia kwenye hatua zangu, kwa sababu mimi ni mzao wa hiyo familia, kwa sababu mimi ninatokea kwenye hilo shina ya Yeriko, ya Yeriko, Yeriko ya kwetu. Kama ni kabila, kama ni ukoo, kama ni familia, ewe Yeriko, Sikia, ninaiachilia damu, ninaachilia damu, ninaachilia damu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ninaiachilia sasa kwenye chanzo kule nyumbani kwetu, kwenye chanzo cha hiyo laana. Damu, damu ipite sasa, ipite sasa. Ninaiachilia hiyo damu kwenye iko chanzo hapo nyumbani kwetu. Ninaiachilia hiyo damu kwenye hayo maneno waliotamka. Ninaiachilia hiyo damu kwenye hayo maneno waliosema. Damu ya Yesu irudi nyuma, irudi nyuma mpaka siku waliotamka kwa maneno yao. Hiyo damu ninaiachilia sasa, ninaiachilia sasa, ninaiachilia sasa. Hebu achilia hiyo damu, achilia hiyo damu kwenye iko chanzo, kwenye iko chanzo, kwenye iko chanzo. Yes, yes, yes. Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu.
Yes, achilia damu, achilia damu, achilia damu. Yes, kwenye yale maneno ya laana waliotamka mababu zako, achilia damu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Yes, yes. Hiyo damu inapita. Hiyo damu inapita. Hiyo damu inapita. Yes, achilia damu. Achilia damu, peleka damu, peleka damu. Kila mahala, kila madhabahu zilizotamka maneno ya laana kwako, peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Kila madhabahu zilizoandika maneno ya laana kwenye uchumi wako, peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Kila laana, kila laana, laana zenye uhalali, peleka damu ya Yesu. Lipa damu, lipa damu, lipa damu, lipa damu. Kila laana yenye uhalali, kila laana yenye uhalali, kila maneno ya laana yenye uhalali yaliyoachiliwa kwako, lipa damu ya Yesu, lipa damu ya Yesu, lipa, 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 lipa. Peleka damu kwenye biashara yako, wametamka maneno ya laana ya kwamba utafanikiwa, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye huo uchumi, kwenye huo uchumi, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, lipa kila maneno ya laana, kila maneno, peleka damu Yesu, damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, lipa damu kokote walikotamka ya kwamba utajenga, piga damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Maneno ya laana wametamka juu yako ya kwamba utajenga, ya kwamba utajenga, lipa damu ya Yesu, lipa damu ya Yesu, lipa damu ya Yesu, peleka damu, peleka damu. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu walikoachilia maneno ya laana, madhabahu za kichawi, madhabahu za kichawi wameachilia maneno ya laana ya kwamba utajenga, ya kwamba utafanikiwa, chochote unachokifanya hakitafanikiwa. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka, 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 pray, pray, peleka damu, peleka damu kwenye hizo madhabahu zote, zile madhabahu za kichawi walizotamka juu yako ya kwamba utafanikiwa, chochote unachofanya hakitafanikiwa, hakitakuwa. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu za waganga, za waganga, peleka damu, peleka damu. Hiyo damu ya Yesu wametamka juu yako ya kwamba utaolewa, popote walichotamka, chochote cha kwako kibaya walichotamka, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye madhabahu za kiganga, kwenye madhabahu za kiganga walikotamka maneno ya laana juu yako, juu yako, juu ya uso wako, juu ya uso wako, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Yes, peleka damu. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Peleka, peleka, peleka madhabahu za ukoo kwenu, madhabahu za ukoo kwenu wametamka ya kwamba utafanikiwa. Peleka damu, peleka damu.
Yes.
Yes, peleka damu, peleka damu, peleka damu kwenye hizo madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo za kule kijijini kwenu, madhabahu za ukoo kule kijijini kwenu, peleka damu ya Yesu kwenye zile ardhi za nyumbani kwenu, walitamka ya kwamba utafanikiwa, ya kwamba utafanikiwa. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Lipa damu, lipa damu. Madai yoyote yale walioinua hizo madhabahu za kwenu, kila madai walioinua kwenye hizo madhabahu za kwenu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu.
Yes, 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 yes. Achilia hiyo damu kwenye hizo madhabahu za ukoo. Taja jina la madhabahu yako, ipokee hiyo damu. Taja hizo majina za madhabahu, taja hiyo majina za madhabahu. Zinatakiwa zipokee hiyo damu, zinatakiwa zipokee hiyo damu, zinatakiwa jioni ya leo wewe umesimamishwa mahali palipobomoka kwa Ajili ya familia yako, kwa ajili ya tumbo yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya ndoa yako. Hiyo madhabahu isikie sauti yako leo. Hiyo madhabahu isikie sauti yako leo. Achilia hiyo damu kwa hizo madhabahu upande wa baba, achilia hiyo damu. Sema madhabahu upande wa baba, pokea damu, pokea damu, pokea damu. Lazima watambue hiyo damu iwafikie, hiyo damu iwafikie. Achilia hiyo damu mpendwa, achilia hiyo damu. Tamka, tamka, tamka. Lazima imeze damu, lazima iachilie hizo madai, lazima imeze damu hiyo madhabahu, lazima imeze damu hizo hatia, lazima zipokee damu. Wacha damu. Madhabahu upande wa mama yepataya, madhabahu upande wa mama, hizo mapooza lazima zinywe damu, lazima zinywe damu. Tunayo damu ya Yesu jioni ya leo, ipo, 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 ipo.
Yes.
Wewe achilia, wewe achilia hiyo damu, ipo, hiyo damu ipo. Achilia kwenye hiyo biashara, achilia kwenye hizo CV, achilia kwenye lango la elimu. Yepatapata, yepatapata. Hiyo damu lazima itambue kwamba upo na unaitumia, na unaitumia. We paza sauti, usinyamaze. Paza sauti. Uko kwa ajili ya wenzio, uko kwa ajili ya familia yako, uko kwa ajili ya ukoo wako, uko kwa ajili ya ndoa yako, uko kwa ajili ya uzao wako. Peleka hiyo damu, peleka. Kazana, kazana, kazana. Lazima itoke. Ilitolewa kwa neno, lazima itoke kwa neno. Ipo damu, ipo damu, ipo damu, ipo damu, ipo damu.
Yes, yes, yes. Peleka damu, peleka damu kwenye ile miti ya ukoo, kwenye ile miti ya ukoo, peleka damu, peleka damu, madhabahu za miti ya ukoo, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka kwenye zile madhabahu, madhabahu za mibuyu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, ile mibuyu, ile mibuyu, kwenye ile mibuyu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, lipa damu, ule mti wa ukoo, kwenye ule mti wa ukoo, kwenye ule mti wa ukoo, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka, peleka. Wamefunga kazi yako kutoka kwenye huo mti, peleka damu ya Yesu, lipa, peleka hiyo damu, peleka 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 damu. Yes, damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye madhabahu za vichuguu, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye yale mawe makubwa, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, kila madhabahu, kila madhabahu za mawe, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Wameachilia laana kutoka kwenye hizo madhabahu, wameachilia laana kutoka kwenye hizo madhabahu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita.
Yes, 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 yes. Achilia damu. Taja jina la kwenu, taja jina la ukoo wa babu yako, taja jina la ukoo wa babu yako. Yes, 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 yes. Wapo nyuma hilo jina, wanasikia, wanasikia. Taja kijiji chenu, taja mkoa wenu. Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu kwenye jina lenu, jina la babu yako, jina la ukoo, jina la kwenu, jina la kitongoji cha kwenu, jina la mkoa wa kwenu. Achilia hiyo damu kwenye hiyo ardhi ya kule Musoma, kwenye ardhi ya kwetu kule Mugumo, damu kwenye jina la Kiogo, damu kwenye jina la Kiogo. Wajua leo tumeingia kwenye hayo malango, wajua leo tumeingia kwenye hayo malango. Wajua leo tumeenda nyuma, tumerudi nyuma, tunaharibu mipango yao, tunaondoa mauti zao, tunaondoa uharibifu wao, tunaondoa mapoza yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia hiyo damu, jina la kwenu, achilia hiyo damu kwenye ukoo wa kwenu, achilia hiyo damu. Yes, yes. Achilia hiyo damu, rudi kwenye ukoo wa mama yako, jina la babu yako, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu.
Peleka, peleka damu kwenye upande wa baba, peleka damu kila madhabahu upande wa baba, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Chochote cha laana walichotamka kwenye hizo madhabahu, upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba yako, peleka damu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Walisema utaolewa, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu.
Yes, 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 yes. Achilia hiyo damu, endelea kuachia hiyo damu kwenye hayo mapoza.
Zipo familia ambazo watoto wa kiume ni hasara, ni hasara, hawasogei, hawavuki. Ipo neema jioni ya leo, achilia hiyo damu ya Yesu, komboa uzao wa kiume, komboa uzao wa kiume, komboa juu ya huo ulevi, juu ya hizo bangi, juu ya hizo addiction. Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu juu ya hizo madhabahu. Komboa huo uzao wa kiume, ukomboe mama, ukomboe binti. Wewe unajua kwenye familia yenu watoto wa kiume ni hasara, hakuna vitu wanafanya vinasogea, hakuna. Achilia hiyo damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, zipokee kwenye huo uzao wa kiume, huo uzao wa kiume, huo uzao wa kiume. Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu. Kuna watu wananielewa zaidi. Achilia hiyo damu juu ya hizo addiction, juu ya hizo addiction, juu ya hizo pombe, juu ya hizo ulevi, juu ya hizo masturbation. Wewe achilia damu, unakomboa uzao wa kiume, unaukomboa huo uzao wa kiume juu ya hizo elimu ambazo zimekwama,